We have come for this project which has been long overdue, and we are sure as a committee that this project is going to be beneficial.
Mradi uliopendekezwa wa mtambo wa nishati ya nyuklia Bondo, kaunti ya Siaya, unaendelea kuzua mjadala huku viongozi wa eneo hilo sasa wakishinikiza uungwaji mkono zaidi wa umma kwa mradi huo. Akizungumza na wamiliki wa ardhi huko Bondo, seneta wa Siaya Oburu Oginga aliwahimiza wakazi kupuuza kile alichokitaja kuwa propaganda inayolenga kueneza hofu kuhusu kituo hicho kilichopendekezwa.
We must make sure that we minimize the negative as much as possible. So we don't want our people to be affected by any negative thing or to be cheated by anybody. So we are of course defending the interest of our people.
Oburu anasema nishati ya nyuklia inaweza kutoa chanzo thabiti cha umeme na kuharakisha ukuaji wa viwanda katika eneo la Nyanza na maeneo mengine ya nchi. Pia amewataka wamiliki wa ardhi walioathirika kushirikiana na shirika la kuzalisha umeme la Kenya KenGen na wakala wa nishati ya nyuklia na umeme NUPEA ili kutatua wasiwasi unaohusu mradi huo.
But we also want a project which is going to benefit not only this area, but is going to benefit the region and is going to benefit Kenya, because the world is going nuclear. So we cannot be left behind.
Kituo hicho kilichopendekezwa kinatarajiwa kuwa na athari kubwa katika miundombinu ya nishati ya eneo hilo, lakini maswali bado yapo kuhusu upatikanaji wa ardhi na fidia.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.